Unamwambia Bwana ni asante kwa sababu hili tatizo limeondoka. Asante kwa sababu changamoto hii imeondoka. Imeondoka kwenye maisha yangu. Najua Bwana ninatembea katika uhalisia wa kila ambacho umefanya ndani yangu. Haleluya. Hata kushukuru pia lazima tujifunze. Wakati mwingine watu maneno ya kinywa chako inakuwa ina kombo kombo tu. Unajua kuna watu hata hawajui kupangilia maneno. Haleluya. Haleluya. Unashukuru mpaka changamoto, yani unasikia kweli hata maombi haya kweli nasikia raha kweli. Hii hali imeondoka kabisa kwa jina la Yesu. Wokovu wetu ni kamili. Tembea hivyo katika roho. Tembea hivyo katika roho. Nilikuwa nasikia mtumishi mmoja anasema hivi, alikuwa mgonjwa mwili, Bwana akamtokea. So Bwana alipokuwa anasema na yeye, unajua Mungu akisema na wewe ni raha sana, utakangi hiyo conversation iishe. Si mnaelewa? Unataka tu endelee kukaa hapo kwenye uwepo wa Bwana. So anasema alipokuwa anaongea, so akaambia Bwana kwamba nasikia kupumzika, mwili ni mgonjwa. So Bwana akamwambia, hala, kwani ulikuwa mgonjwa tulipokuwa tunaongea na wewe? Sasa Bwana alikuwa anamfundisha kwamba katika ulimwengu wa roho mimi sioni ugonjwa, wewe ndio unaona ugonjwa. Haleluya. So tulipokuwa tunaongea na wewe, manake hii hali Bwana ameishughulikia. Glory to God. Wewe unakuwa unaona, lakini Mungu haoni unachokiona wewe. Haleluya. Glory to God. So sisi ni askari katika Yesu Kristo, ama sisi ni askari katika Kristo. Kabili mlima kama askari wa Yesu. Wewe unajua askari akionekana tu hivi kuna watu utatemeka hata kama hawana shida na mtu. Tembea kama askari wa Yesu. Omba, omba, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Unaomba tena na tena bila kuchoka. Na tunaenda kuomba leo maombi ya mapatano kwamba chochote ambacho si cha Kristo katika maisha yetu kinaondoka kwa jina la Yesu. Kanisa la kwanza lilikuwa katika mapatano, nasi tunachukua nia hiyo hiyo ambayo kanisa la kwanza ilikuwa nayo ndani ya Kristo, ambacho chochote ambacho ni cha Kristo kinakuwa cha kwetu katika huduma, katika maisha, katika hali zote. Chochote ambacho sio cha Kristo katika maisha yetu, katika huduma, ambacho kinaweza kuathiri maisha yetu binafsi, kinaweza kikaathiri huduma zetu, lazima kiondoke kwa jina la Yesu. So tutakubaliana katika hilo. So tutarudia maombi, tutaongozana hapa maombi leo. So ninaposema sema nina maongozi yote ya Mungu, nina uwezesho wa kiungu, kufaili kwangu ni msamiati mpya. In fact, hauko katika maisha yangu. So tunaposema hauko katika maisha yetu, maana yake kuna uwezekano hiyo hali ulikuwa unaiona katika maisha. Haleluya. Ulikuwa unaiona kama mlima kabisa huko. So unatangaza na kusema kwamba hii hali haiko kwenye maisha yangu tena. Hii hali Bwana ameimaliza leo. Haleluya. Glory to God.
Kumbuka Yesu, Biblia inasema kwenye Agano la Kale kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu. Haleluya. Mawazo yangu sio mawazo yangu, mawazo yenu, mawazo yangu sio mawazo yenu, sio mawazo yangu. Lakini katika Kristo mawazo yake yamekuwa mawazo yetu. Haleluya. Mawazo ya Mungu ni mawazo yetu leo. Tumechukua fikra za Kristo kabisa. Hao Agano la Kale walikuwa wanatumainia wokovu ambao ulikuwa utakuja baadaye katika Kristo. Lakini sisi tumepokea utimilifu wa kile ambacho hao walingojea. Agano la Kale walikuwa wanatumainia mambo yajayo, lakini sisi tumepokea mambo waliyoyangojea na kuyatumainia. Kumbuka watu wa Agano la Kale walielewa kwamba katika Mungu kuna uwezo. Katika Mungu kuna uwezo wa kukabili hali katika maisha. Na wakatumia huo uwezo kukabili mambo mengine katika maisha yao. Mfano, tega sikio kwa makini. Mfano, unaenda nchi nyingine ambayo haina rutuba, lakini wewe unaenda, ama hao wenye Agano la Kale, mtu anaenda na anafanikiwa akiwa kwenye nchi nyingine. Silikuwa kweli? Mtu anaenda kwenye nchi nyingine, anapanda mbegu, anapata zaidi. Tuko pamoja? Glory to God. Unaenda kwenye nchi nyingine ambayo iko na desert, alafu unachimba visima, alafu unatengeneza irrigation ya watu kutumia wakinyunyiza mashamba. Wewe si tajiri? Tega sikio tafadhali, kuna mahali tunaenda. Wewe si tajiri? Wanajua kuna uwezo katika Mungu wa kunifanikisha katika njia zangu, wa kunifanikisha katika mambo yangu. Haleluya. Haleluya. Yakobo alikuja mahali, alikuta mahali na anaona hapa kabisa kulikuwa kumechimbwa visima. Alafu yeye visima hivyo vimesibwa. Yeye anafukua. Anavifukua. Unaenda mahali, hapa mahali kulikuwa na visima. So watu, manake watu wa area hiyo wamekwisha kata tamaa, wamesipa visima. Manake watu wanahangaika kwenye area. Nasema hivi, Bwana atakukumbusha zile idea. Haleluya. Bwana atakukumbusha zile idea zilizokufa ili zifanye kazi katika maisha yako. Haleluya. Glory to God. Kuna mambo yakikufa kwenye maisha yako, maisha inakwama, lakini Bwana atazifufua tena hizo ideas. Haleluya. Kuna watu walikuwa na idea nzuri wakafa, hivyo hizo ideas zikasahaulika. Mtu mmoja ni George Saitoti, si ndio? Na masomo yote kaburini. Kuna mwingine aliinuka kama yeye? No. Leo Bwana Raila amefanya nini? Na idea zote za kisiasa.
Na historia ya dunia nzima.
Mtaona vile ambao wale ambao walikuwa wanamuita wanategemea Godfather wamekuwa nini?
Mayatima. Yatima.
Sasa hivi wafanye nini? Wajiteke. Kama mtu akwenda karibu na yeye akachukua idea kidogo. Unajua hakuna Kenya, hakuna never, hakuna mtu atainua kama Raila. Hiyo ilienda hivyo.
Huoni wengine hata washaanza kujitoa.
Yeah.
Women rep wa Nairobi asimame, walisema asimame.
Hakuna mtu atainuka kama yeye. Na zaidi yote wengi wataenda hata kwa kaburi lake. Wakienda kusujudu wapokee nguvu za kisiasa, lakini never. Kila watatoka nacho ni kitu kingine. Kuna watu walikufa na ideas nzuri, zikaenda zikasahaulika kabisa. Hivyo Bwana atakukumbusha kila ambacho kilikuwa kimesahaulika kwenye fikra zako. Haleluya. Bwana atakukumbusha. Unajua, umeshawahi kuwa unawaza kitu fulani Mambo yakatokea, hicho kitu kikapotea. Lakini hicho kitu kilikuwa kwenye mawazo yako. Ulikuwa ni ndoto kabisa ya maisha yako. Lakini mambo yakatokea ikapoteza hicho kitu. Bwana anakurejeshea tena. Haleluya. Bwana anakurejeshea kwa jina la Yesu.
Amen.
Atakukumbusha. Wengine wanaweza kukuambia kwamba hizo idea zimepitwa na wakati, lakini wewe fanya kile Mungu anataka ufanye. Fanya kile Mungu anataka ufanye. Mfano, unaenda kwenye sehemu, unaona wewe ukienda kwenye sehemu au unaenda kwenye sehemu fulani, sehemu tu, unaenda kwenye sehemu fulani. Alafu wewe unaona idea nyingi kuliko walio pale. Wewe unaona kitu kikubwa zaidi ya vile ambavyo hao wanaona. Alafu wewe unaanzisha kitu pale kinakuletea faida. Haleluya. Haleluya. Unajua changamoto za maisha zimetukabili kwa sababu tunatembea tu tena kama vipo. Unajua nyinyi ni mashahidi. Kuna mtu Mwindi au mzungu, unajua akija kwenye eneo kafu, mfano wacha nitumie kwetu mahali panaitwa Haeka. Haeka, hardware zenye ziko Haeka upati ya Mluya Wahindi. So Mwindi alikuja bana, Mwindi alikuja akasurvey, akakuta watu wakitaka mapati wanafaa waende Kisumu, waende Kakamega town. So wanatumia transport, ni mbali. So akawaletea wapi? Naomba Mungu akujalie fikra. Kila ambacho watu hawakioni, wewe ukisindue, kikuletee faida katika maisha. Glory to God. Kilete faida katika maisha. Unaenda kazini, watu wamekaa miaka, tajiri haoni kitu. Lakini wewe ukiingia unamwambia tajiri, unaona hapa hivi, ukifanya hivi na hivi na hivi utaona matokeo. Anatii. Baada ya kutii anaona matokeo. Unawekwa kuwa mkubwa wa wengine. Haleluya. Haleluya. Wewe unakuwa ndio msimamizi wa wengine na kutoa amri. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnakumbuka Yusufu kwa Biblia? Ha? Yusufu mnamjua? Hakuleta mabadiliko Misri. Wewe huwezi leta. Sema nitaleta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nilikuwa nawaza kuhusu Yusufu, miaka 7 alistore chakula na haikuharibika.
Yeah. Yeah.
So inamaanisha hakuvumbua tu idea ya kustore chakula, alivumbua pia namna ya kustore chakula.
Yeah. Yes.
Nyanya inakaa miaka 7 bila kuharibika, alafu tena ikuje tena itumike ndani ya miaka zingine 7.
Yeah. Sikiza. Kuanzia hii Disemba mpaka next year kutakuwa na wapo wa vitu na vitu vitapanda bei. Lakini naomba kwamba Mungu akupe idea. Wakati wengine wanalia, wewe una survive vizuri. Yes. Si ati wengine wakilia na wewe unapika nduru kama wao. Sasa ile watu wanalia, wewe unamtukuza tu Bwana ukipangusa jasho. Nawaambia ukweli. Kutakuwa na wapa wa vitu. Na vitu zitaongeza bei. Licha kuwa zitaongeza bei, utafanya nini? Utasurvive. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Yusufu kabisa. Angalia Yusufu kabisa. Kumbuka Yusufu alikuwa na kitu katika maisha yake. Akaelezea ndugu zake. Ndugu zake wakakosa maarifa, wakataka kumuua. Wakataka kumuua kabisa.
Kumbuka hivi, kuna mambo ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako na hajaweka kwangu. Kuna mambo ambayo Mungu ameweka kwa maisha ya huyu mwingine na hajaweka kwa huyu mwingine. Tuko pamoja? Glory to God. Itafika mahali tutaweza kuwashangilia wenzetu, maana hivyo ndivyo Bwana anataka tufanye. Narudia, kuna kitu kiko kwa huyu hakiko kwako. Kuna kitu Mungu ameweka kwa huyu na huyu mwingine hana. So itafika wakati itabidi tuwashangilie wengine kwa sababu Bwana anataka hivyo. Namaanisha nini? Kuna mahali itafika utahitaji umtie mwingine moyo kwamba endelea mbele. Unamwambia niko pamoja na wewe. Unamwambia hata kama sina pesa ya kusimama na wewe, lakini nitasimama na wewe katika maombi, nitakuombea. Manake hakuna kuona wivu. Tumeitwa kuwatia wengine moyo. Haleluya. Narudia, kuna mambo yako kwa huyu, hayako kwa huyu. Itafika mahali mmoja wako huyu au huyu ama yule amechomoka, maisha inanawiri. Unafaa muonee wivu? Unahitaji kumwambiaje? Songa mbele, endelea na kuombea. Haleluya, endelea. Si swala la kwanza kumwonea mwingine wivu wakati ameinuka, ni kuendelea kumtia moyo na kumwambia ko ko ko. Glory to God. Tumeitwa hivyo, hivyo ndio tumeitwa. Yusufu alienda Misri ili afundishe ndugu zake, ili waone redemption ya Mungu. Haleluya. Alienda Misri ili afundishe ndugu zake kuona wokovu wa Mungu katika maisha yao. Maana huenda walikuwa wamelala tu. Maana Yusufu amewafundisha mambo mengi. Yusufu anawaambia, nitakapokuwa nimekufa, mkiondoka msiache mifupa yangu. Licha kwamba watu hawajui unachobeba, wewe endelea, songa mbele. Wakati mwingine unakosa kueleweka, wakati mwingine mtu ataelewa umebeba nini, lakini endelea kusonga mbele. Haleluya, glory to God. Endelea kusonga mbele, maana uwezo wa kuendelea mbele upo ndani yako. Kuna kukata tamaa. Tuko na matumaini. Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Naweza kutusomea Waefeso 1:3?
Efeso 1 mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Manake aliyetubariki na baraka zote. Tumewezeshwa na Mungu. Mungu ametuwezesha wa kufanya chochote ambacho tunataka kukifanya katika yeye. Tuna baraka zote katika yeye. Manake tumewezeshwa, tumepewa uwezesho, tumefanikishwa. Haleluya. Tumekaribishwa katika Mungu. Tunao uwezo wa kusonga mbele. Haleluya. Glory to God. Tuna uwezo wa kusonga mbele, uwezo wa kuendelea kufanya mambo makubwa. Tuna uwezo wa kufanya chochote ambacho Mungu ametuagiza kufanya. Kumbuka Mungu anaishi ndani yetu. Maanake anachotuagiza kufanya ametupa uwezo wa kukifanya na kukitimiza katika duniani. Kumbuka kwamba Mungu anakutegemea wewe. Ufalme wa Mungu uko katikati yetu na uko ndani yetu. Haleluya. So Mungu anakutegemea wewe. Mungu anakutegemea wewe. Mungu anakutegemea wewe.
Mungu hawezi fanya jambo duniani bila wanadamu. So anakutegemea wewe. Mungu anakutegemea. Leo watu wanangojea Mungu afanye makubwa, lakini Mungu anakutarajia wewe ufanye yale makubwa. Tuko pamoja? Watu wanategemea, wanangojea Mungu afanye makubwa na Mungu anangojea wewe ufanye yale makubwa. Fanya yale makubwa ndani yako. Fanya yale makubwa yaonekane. Maana Kristo yuko ndani yako. Baraka zote za rohoni ziko ndani yako. Uwezesho wa kufanya mambo yanayoonekana tokea ndani yako, yako ndani yako. Ili injili iweze kuenea na kushamiri, inakuhitaji wewe. Inakuhitaji wewe. Namna gani Mungu ana desire, namna gani Mungu ana shauku ya watu wote waokolewe, ni shauku kupitia wewe. Namna Mungu amekudesign, ameweka kila kitu ndani yako. Mungu anatamaniche, ana desire, ana shauku aje, anakuwa na desire ama shauku, ana desire aje kwa ajili ya watu wote waweza kuokolewa. Anakutumia wewe. Haleluya. Mungu anataka wewe uone huruma. Anataka wewe uwe na shauku ya watu wote kufanya nini? Kuokolewa. Maana usipokuwa na shauku ile hautaenda kuhubiri. Glory to God. So Mungu anakutegemea wewe. Mungu anakutaka. Anataka watu wakuje kwake kupitia wewe. Haleluya. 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 Mungu anataka nafsi ziweze kuja kwake kwa sababu wewe umesitisha kwake. Haleluya. Kusoma Matthew chapter 28 from 18, 20, Matthew 28 kuanzia 18 mpaka 20. Mungu anakutegemea wewe. Anataka utiishe nafsi kupitia injili ili usilete kwake. Haleluya. Uteke territories, uteke mipaka. Uteke nyara, ulete watu kwa Bwana. Haleluya. Glory to God. Mungu anakaa na wewe milele. So anataraji hata ana wazo la kuondoka na ana sababu yote ya kuondoka. Anakaa na wewe milele. So Mungu ni roho, mwanzo mpaka mwisho, ni roho ndani yako. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Manake anafanya kazi. Anatamia ndani yako kwa ajili ya watu wengine. Anataka wafikiwe na injili. Haleluya. Glory to God. Mungu anakutarajia wewe unapoondoka watu wataokolewa. Haleluya. Watu wanatoka dhambini kwa sababu umeenda. Watu wanatoka dhambini kwa sababu umehubiri injili. Kwenye uzao mpya anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. So enenda, toka, enda, enda ubiri. Toa watu kwenye dhambi. Glory to God. Ametuwezesha na ametupa huo uwezesho. Glory to God. Watu wakuja katika nuru. Watu wakuja katika nuru ya Bwana. Wewe ni balozi wa Mungu. Wewe ni balozi wa Mungu. Mungu anakutegemea. Usipofanya hiyo kazi, manake umemwangusha Mungu. Umemwaibisha Mungu. Mungu anataka tufanye kazi yake kwa bidii. Wakati wa kupumzika ni usiku, wakati tu umelala. Lakini mchana ukishaamka, Mungu anakutegemea wewe. Wewe unajua kesho yako. Hebu nikuulize, wewe unajua kesho yako? Wewe unajua kesho yako? Wewe kesho inapofika unajua nini cha kufanya? Ha? Wewe hujui? Unajua muamini hawezi kuishi, bali muamini hafai kuishi kama watu wa duniani. Wewe unajua kesho yako. So unajua nini cha kufanya? Kesho yangu najua ni watu kuwakuja kwa Bwana. Haleluya. So najua nini cha kufanya. Hebu sikiza, nisikiza kwa makini. Watu kuja kwa Bwana ndio kikubwa kuliko mambo mengine. Mambo mengine yanafaa yafuate watu kuja kwa Bwana. Kama kuna fursa zingine na mambo mengine utayafanya, lakini kipaumbele ni watu wakuje kwa Bwana. Tuko pamoja katika hilo? Hebu nikuelezee kitu.
Nione kama nitafika kwa kitu mahali nikuelezee ndio nielewe vizuri. Kumbuka kwamba nimesema hapo kwenye huko wewe ni balozi wa Mungu, anakutegemea. Usipofanya hivyo unakuwa umemwangusha Mungu na kazi zake. Mungu anataka kutenda kazi zake kila siku. Wakati wa kupumzika ni wakati wewe umelala. Wewe unajua kesho yako. Kwa sababu gani? Unapofika unajua unayo fursa ya kuhubiri Injili. Kesho ikifika, ninayo fursa ya kuhubiri Injili. Ninayo fursa ya kusema Injili. Ninayo fursa ya kuenenda. Hiyo ni heshima ambayo Mungu amekupa. Heshima kubwa kwa Mungu. Heshima ambayo Mungu amekupa kwake ni wewe kuwa mtumishi wake, kuhubiri Injili. Ni heshima kubwa mno. Unahitaji kuchukulia uzito. Chukulia uzito hiyo fursa, sio fursa ya kawaida. Chukulia uzito kama vile ambavyo Mungu amechukulia, akajiempty mwenyewe, akaja kwako ili wewe upokee hiyo fursa ya kuenda kama vile yeye mwenyewe angeenda. Haleluya. Ndio sababu Yesu alipokuwa duniani alienda, hakukaa tu, alihubiri. Mungu anakuthamini wewe, sio bahati mbaya duniani. Umenipata? Mungu anakuthamini na wewe sio bahati mbaya duniani. Unajua kuna mawazo mengine inakuja inatokea, inaanza kukuonyesha ni kama ulizaliwa kibahati mbaya kwa sababu ya hali ambazo unaziona. Wewe ndio mpango wa Mungu duniani tokea mwanzo. Wewe ndio mpango wa Mungu duniani tokea mwanzo. Tuelewe leo kwamba mafanikio ya Injili, mafanikio ya Injili ni ishara, ni pointer kwamba yani mafanikio ya Injili ni pointer. Ni pointer kwa kile ambacho tunafanya katika Kristo. Ni pointer kwa kile ambacho Kristo amefanya ndani yetu. Mafanikio ya Injili. Mfano, mtu alikuwa anapata 10,000 mshahara na akaongezwa zikafika 15,000. Hivyo unahitaji kujitoa zaidi kwa kuwafikia wengi na Injili. Yaani unapokuwa unafanikiwa mwilini, hapo ndio unafaa uongeza zaidi. Yaani mafanikio yako ya mwilini, mafanikio yako umepata ina point kwa kila Kristo anafanya. So nikifanikiwa mwilini, najitoa zaidi kuwafikia wengi. Tuko pamoja? Sio tukifanikiwa mwilini sana ndio ulale sana usingizi. Ukifanikiwa sana ndio unajitoa zaidi kufanya nini? Kuwafikia wengi. Tuko pamoja? Maji ukiongeza mshahara inafika 20K. Kama ulikuwa unawafikia watu wawili kwa siku,
Yeah, unaongeza one.
Unaongeza wengine, si ndio? Oh, chameni tuko kanisani. Sasa tunataka mnanielewa. Kama kamshahara kameongezwa, kama kuna namna umefanikiwa, hayo mafanikio ina point. Inafaa ikusukume sasa ufanye zaidi kazi ya kuhubiri Injili. Haleluya. Si ati ukifanikiwa zaidi sasa ndio unalala kama tajiri. Hata si kama tajiri, tajiri hata walali, unalala kama maskini. Na maskini ndio ulala sana. Ukifanikiwa sana ndio unafaa ujitoe sana kwa kuhubiri Injili. Haleluya. Unajitoa zaidi kwa kufanya nini? Kuwafikia wengi na Injili. Mungu amekupa hiyo fursa ya kuwafanya wengi kuwa wanafunzi wake. Mungu amekuaminia hapo kwa ajili ya Injili. Mungu anakutegemea hapo kwa Injili.
Mfano, kama unafanya kazi kwenye chuo, Mungu amekuaminia kwenye hicho chuo kufanya nini? Kuwafikia wengine. Si mwingine, wewe ndio unaaminiwa pale kwa ajili ya kuwafikia wengine. OT kwenye kampuni, hauko hapo kibahati mbaya. Mungu anakuaminia hapo. Anaposema enendeni ulimwenguni mote, ama injili ihubiriwe kwa mataifa yote, tayari hilo ni taifa. Hiyo kampuni tu ni taifa kivyake. So Mungu anakuaminia, pika injili sawa sawa. Na injili ya leo si ni nzuri? Injili ya leo ni upendo. Sile ilikuwa mnalazimishana na watu mpaka mnakosana, mnataka kupikana mangumi. Unajua hapo nyuma ungetuma kwenda kuhubiri mahali kama hapo, nakwambia hata italeta shida mpaka kwa uongozi. Na Yvonne wameanza kuhubiri injili. Mpaka wanaambiwa sasa, uje mwenye anaambia kina Yvonne ni mkubwa wao. Anawaambia sasa kwenye imefikia kila mtu aamini kila anaamini tu. Na mimi nikaambia Yvonne hakuna cha kuamini kila mtu anaamini. Tunafaa tufikie ufahamu mmoja wa neno la Mungu. Tuna quote verses. Unafundisha kweli, dada anafundisha vizuri. Tunaleta changamoto kwa walimu huko kwenye library. Wanaambiwa Mungu anaua. Waliulizwa kwa nini Adam, Mungu alikuwa na uwezo Adam baada ya kutenda dhambi na Hawa. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaua na waondoe kabisa, alete watu wengine. Na wana wa challenge, wanaambia Mungu hawezi ua. Mungu haui watu. Amejaa rehema, amejaa huruma. Haleluya. Anataka watu wote waokolewe. Glory to God. Nimependezwa na watoto kweli. Wewe wako moto. Tunaenda mahali. Haleluya. Kesho watatufundisha hapa injili kama tumeketi tu hapa. Haleluya.
Amen.
Mungu anakutegemea mahali popote ambapo upo ueneze injili. Wewe ndiye amekuaminia mahali popote upo. Mungu amekuweka kwa hiyo familia, sio kiajali. Mungu amekuunganisha nao watu, sio akiajali. Hiyo familia Mungu amekuweka, hao watu Mungu amekuunganisha nao, si kiajali kabisa. Amekuunganisha nao ili wewe ufanyike msaada, upeleke injili kwao, uwahubirie. Wewe ni mpango wa Mungu pale. Unapokuwa kazini, unapokuwa kwenye chuo, unapokuwa mahali popote, Mungu amekuweka pale kimakusudi kabisa. Wewe ni mpango wa Mungu pale.